Mkoa wa Mjini Magharibi umeongoza kwa kuwa na ajali zilizosababishwa kwa mwendo kasi, yaani ajali 7, na mkoa wa Kaskazini Unguja umeongoza kwa kuwa na ajali zilizosababishwa na uzembe wa madereva ambapo kulikuwa na ajali 4.
Sasa nipo barabarani, kama mnavyosikia, uzembe wa madereva kuendesha mwendo kasi ndiyo chanzo cha ajali. Kwa nini?
Dereva sasa tunafanya kazi zetu, lakini tunakaa unaongea na simu au unakaa una chati.
Wanaoenda kwa miguu ndio wanaosababisha, kwa sababu huwezi kuvuka njia ukaangalia upande mmoja tu, lazima uangalie pande zote mbili.
Wananchi nao wanasemaje? Maana ndio ishakuwa mtihani huo.
Ikiwa hujaenda kusoma na sometime pia tunasababishwa na tulio wengi vijana tunapenda kulewa.
Bodaboda sema mko kwingi barabarani, mtu anapita vyawa anapita vyawa.
Dereva akafanya kosa, anaadhibiwa, anapewa risiti na kwenda kulipa. Kwa hiyo hilo ongezeko, na sio kama pengine watendaji wa makosa ndio wameongezeka wengi zaidi. Ni kweli watu wameongezeka, lakini uwezo wa kuyakamata yale makosa nao umekuwa mkubwa zaidi.
Ajali za barabarani athari yake ni kuharibu mali, miundombinu, vifo na hata ulemavu wa kudumu. Kazi kwako wewe mtumiaji. Hii ni FP Media. Salma Amor, kazini kuna kazi.